Yes bwana, kupitia 255 Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Suma PhD na hii hapa ni Ondoa Stress katika msimu mpya kabisa bwana. Mimi nadhani mnakumbukaga kipindi fulani tulikuwa tunafanya hichi kipindi, na by the way nilitoweka kidogo, nilienda chimbo kwa ajili ya kuandaa material, lakini this time around nimerudi tena kwa mara nyingine, na sasa hivi niko na binti fulani mkali, au sio bwana? Wewe si unajuaga vile tunafanya, ni kipindi fulani hivi cha kutongozana, wale majiant, wale magentleman, wale watu wabaya, au sio, wanyama kabisa, watu wa maana kabisa wanaojisifu kila siku kwamba wao wanaweza kutongoza. Sasa mimi ninachofanya sasa hivi naingia zangu mtaani, au sio, kuwacheki wana magentleman wanaojisifu kwamba wanaweza kutongoza, afu nawaletea mrembo mmoja. Leo niko na mrembo mwingine mzuri kabisa, njoo baby Liz hapa kuona eh? Waone wasidhani kama yule wa mara kwanza. Leo niko na chombo kipya kabisa, mali mpya, mali ya kwenda, au sio? Eh bana, wote naambia nije mtaa gani kama unaweza kumtongoza huyu binti. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Fresh.
Hebu jitambulishe kwanza kwa mara ya kwanza, kwa sababu ndo tunaanza rasmi na tutaenda kufanya hivi kwa siku za usoni. Unaitwa nani?
Okay, mimi jina langu naitwa Hope Music.
Hope Music. Ni mwanamuziki by the way, eh?
Yeah.
Au sio?
Yeah, ndio.
Sasa waambie vipi wanaweza kumtongoza au? Waambie wote mtaweza. Hebu waambie kwanza wataweza?
Je, mtaweza kunitongoza?
Eh, au sio?
Au mbwembwe tu?
Sasa mambo yasiwe mengi, au sio? Twende. Inawezekana ukakutana na watu wana mistari ya ukweli na wana vibunda, unaenda,
Nitaangalia upepo.
au sio?
Eh.
Aina na bwana, anaitwa Hope Music na mimi naitwa Suma PhD. Endelea kutufollow katika akaunti zetu Instagram, mimi natumia kama Suma PhD au MC Suma PhD, kila kitu kinakuwa poa. Na Hope
Hope Music _TZ.
bana, utakuwa umetisha sana. Shukrani za dhati, upendo wa dhati, endelea kusubscribe kupitia Cheni Online TV. Bwana, safari hii tumedhamirika kukuletea vitu kabambe, au usiondoke, kaa tayari. Na mimi ndo Suma PhD na huu ndio ujio mpya rasmi. Yes, bado niko maeneo ya Ilala kama unavyoona na bado tunaendelea kukutana na Mnyamwezi bwana, nimekutana na Mnyamwezi kabisa. Oya babu, inakuwaje mzee wangu?
Eh bwana, iko poa sana Mnyamwezi.
Babu kama unyama mwingi hivi.
Eh bwana, unyama kawa TID vile.
Ah, unyama kama TID, au sio?
Khalid yo na Rashidi Makwilu.
Mtoto mdogo.
Yeah, na Rashidi Makwilu.
Rashidi, au sio?
Makwilu.
Mtoto mdogo.
Yeah. Yeah.
Au sio? Bwana unaitwa nani mzee wangu?
Bwana, mimi naitwa KC man.
KC. Bwana mbona umekaa kisanii sanii hivi design?
Yeah. Ya hapo kwa sababu harakati za kisanii zimeanza Ilala.
Mhm.
Ilala ndo chimbuko la usanii wote unaojua wewe.
Unyamwezi wote tunaona kwenye video.
Wote unajua wewe kila kitu.
Wakina Chidi Benz, wakina nani?
All right. Yaani nikikwambia swala la usanii maana naanza Ilala.
Au sio? Sawa sawa.
Sababu kipindi ambao mimi niko mdogo, brother zangu alikuwa Dully Sykes. Duli, kuna mtu mmoja anaitwa, mwingine anaitwa kwamba nani, ile Misifas Camp, unasema Misifas Camp.
Ile misifas Ilikuwa ndio ilikuwa
Ni kipindi cha mimi mdogo sana.
wakina Hakim 5 wale miaka hivi.
Dala, mimi namuita Dala huyo. Huyo mta Dala, Dala, yep.
Mtadala, au sio? Au sio? Sasa na mangoma fulani ushatoa mengi tu.
Yapo na ngoma yapo na mashow mengi shafanya mikoa mingi na kila kitu.
Au sio?
Yep.
Sasa hapa mwanangu hapa kulikuwa kuna jambo fulani. Unajua nyinyi mnaojisifu watoto wa Ilala, watoto wa Ilala mimi najua ni mafundo ya kutongoza na usanii wenu.
Yep.
Lakini mbona huko nimepita kila nikimwambia bwana tongozeni watoto anafeli. Wewe upande wako vipi imekuwa?
Ya mi Rasta.
Wewe rasta, au sio?
Rasta.
Kwa maana urasta ni vipi?
Rasta ni mtu mmoja ambaye anaweza akamuona demu mzuri akamkataa kwa sababu demu mzuri ni anatumwa na watu na vigogo na wana ni vitu gani na kile.
Anatumwa kwa maana gani?
Si Rasta ni sehemu moja ya amani sana ya kutangaza amani.
Sawa sawa.
Uwaga hatupendi beef na mtu, hatupendi, yani tunapenda maisha fulani ambayo ya kinyonge, ya kinyonge, ya kinyonge sana.
Mmepoa yani. Upoaje yani? Sasa okay sawa. Tuje kwenye swala la mahusiano kama ulivyosema, lakini mpenzi unaye, sio?
Yep. Yep.
Unaye.
Na yep.
Na ilikuwaje kumpata kwamba kwenye kutongoza kwako kote ni mtu akukataliwa ukataliwa au mtu huwezi kutongoza kabisa kwa sababu imani yako ya kila?
Lazima nitongoze kwa sababu
Aha. Na vipi ukitongoza? Unafeli au kwa upande wako sasa?
usipo ya huwezi kufeli usipokuwa beberu, huwezi lazima uwe beberu.
Sawa, kwa upande wako mara ngapi ushakutongoza ukafeli? Nasikia huwezi kutongoza mzee wangu.
Kama mara mbili tu.
Ndio ambao umefeli. Lakini kutongoza kwa vizuri.
Mara mbili. Yep.
Na pisi ukielewa hata kama ikipita iko vizuri imeisha.
Nafanya vitu vinatakiwa. All right.
Acha nao mbona unyamwezi mwingi unyama wewe.
Yeah, but Rasta, lakini Rasta.
Sasa kimfano pisi kama hii hapa unaionaje?
Yep.
Pisi hiyo.
Mtoto yuko poa.
Uko poa?
Yuko poa sana.
Samani dada, samani njoo njoo njoo. Njoo hapa, mambo vipi?
Yep.
Ulikuwa unaenda mbona haraka nyingi?
Poa. Nenda moja kuboma.
Au sio? Sasa samani kwa time dakika mbili tu brother alikuwa amenishtua hapa. Anataka prove alichokiongea kwamba poto mzuri akipita atoke. Brother, mtuweze tuonyeshe unyamwezi.
Yep. So what's up, baby?
Ah, fresh.
So what I had?
Ah, hata sijaelewa.
So the lamb to the like is a bold to have a low line to the
Ai.
Oh.
very sex, huh?
Ai.
Oh.
So low beauty, baby.
Mimi mbona naongea Kiswahili tujagumisha eh.
All right, I got you.
Ah, okay.
Yeah, I got you.
Ah.
Tell the very sex, huh? I
Ongea Kiswahili, yani umeniacha rafiki yangu.
yeah. Ni mrembo sana na nimemwona mtu mmoja ni mzuri sana.
Okay.
Na anafaa katika harakati zetu za kisanii. Yep.
Sawa. Sasa unaweza kumwambia au kumset sasa nije upande wako au unaongea sana Kiingereza kuliko Kiswahili kwa huwezi kumtongoza.
Yeah. Mimi naongea sana Kiswahili kuliko Kiingereza, ila
Hebu mtongoze tusikie. Kwa maana nimeanza kusikia zile slang, you got a nice body like hey, slang nyingi unyamwezi kibao. Hebu tuzetu sasa hivi.
siwezi kumtongoza hapa mbele za watu sababu watu
Kwa nini mwanangu sasa? Sasa kwa mtu mmoja wewe sio unafanyaje sasa?
wananiona afu inakuwa sio. Naweza kafanya show Mbeya, Iringa, Tunduma, Masasi, lakini siwezi kusema peace mbele za ulimwengu.
Lakini kutongoza pisi moja ulimwengu wako wapi? Tupo sisi.
Sasa wewe pia mlimwengu unaweza kumsababisha huyo matatizo.
Acha bwana mwanangu bwana.
Ni kweli brother.
Kwa hiyo mwana tukubali kwamba umeshindwa.
Ni kweli imeshindwa kipindi hichi, lakini sio kipindi kijacho.
Ah, brother, unaniangusha unajua.
Basi mimi ni wahi jamani.
Ah, ngoja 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 brother, lazima akutamkia hata kidogo. Mwanangu, unajua unyamwezi uliokuwa nao afu na hiyo rangi grade A babangu. Swaga kibao lakini unaniangusha babu.
Yep. Ni kweli that's what it.
Ah.
Kiss me right. Yeah. Love you, baby. Yeah.
Haya hapo ndo umemaliza?
Yeah, nimemaliza bro.
Au sio?
Yep.
Kwa hiyo tukuache. Kwa hiyo umefeli yani. Tuseme watoto wa Ilala, watoto wa Ilala hamna kitu, au?
Yep. So Ilala sisi ni watu wa mission sana na watu ambao respect ndani ya serikali vile vile, kwa sababu kama Mheshimiwa Zungu alizaliwa Ilala na akaisababisha Ilala ikawa nzuri na Ilala ikawa na respect, na pia kuna huduma zote za kutosha ambazo unaweza kwenda huko kwenda huko kwa huko, basi ukaishi kwamba uko kwenye jiji la Dar es Salaam.
Yep. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo pisi tuachane nayo.
Hii pisi achana nayo kwa upande huu.
Ah, brother, si kweli labda tujifunze bwana.
Next time, right.
Unajua nyinyi ni makaka wakubwa, tunabidi tujifunze nyinyi ma brother nyinyi. Hebu tufundishe next time.
Next time unaweza kudeal naye. Yep.
Kwa unaweza ukachukua ma contact manini.
Yep.
Soga soga hebu.
Lakini simu yangu kisuswadu mzee.
Ah! Mbona huwa brand sasa mzee wangu? Hapo brand linashuka.
Yep, kwa sababu siwezi kujifanya niko juu sana wakati niko block.
Kwa dada tumruhusu ande.
Yep.
Basi dada nenda, ameshindwa. Kwa hiyo tumeshindwa tuseme.
Yep. Nimeshindwa kwa upande fulani.
Au sio?
Yep.
Lakini sasa hebu neno moja kwa wasanii ambao wanachipukia by the way.
Yep.
Tukiachana na challenge.
Well,
Neno moja kwa wasanii ambao wanachipukia.
wasanii sasa hivi ambao wanachipukia wanahitaji wawe na moyo sana kwanza ya kisanii kama wakubwa ambao sisi tupotafuta. Sisi tumetafuta kwenye mazingira magumu sana. Mazingira ambayo tulikuwa tunaenda kwenye concert. Tunatoka hapa tunakwenda Billicanas, tunatoka hapa tunakwenda hapa Temeke, hapa tunakwenda hapa Kinondoni kwa HK. Ya, ni maisha ambayo ni thug life ambayo kipindi mimi ambayo najifunza mziki.
Au sio?
Yep.
Asante sana kwa time yako brother, nisikuchukulie muda mwingi sana.
It's a rap.
Hai, mwana bebe kwanza hiyo. Hebu ite kwanza kekisa, ite kwanza kikisi.
I love you, baby.
Njoo njoo kwanza, njoo njoo, come come baby.
What's up?
Hai, come.
Yeah.
Hebu ipe kwanza keki slang.
Yeah.
Imwage ile slang kwanza.
Yeah, man.
Eh ha?
It's a beautiful baby.
Ya ya.
Kwa wale watu wanaopenda yale maisha fulani ya shape nini nini, au sio bwana? Kama Irene Uwoya hivi. Au sio bwana? Sio mbaya sana.
Ah, usio.
Yep. Lakini welcome to ILA.
Unyama mwingi.
We taking over, man. We said Babylon busy.
Hai.
Easy.
Hai. Hai. Over.
Love you, brother.
Over. Asante, bado niko maeneo ya Ilala na by the way naendelea kutafuta washikaji na hapa nimekutana na brother mmoja hapa, atajitambulisha jina lake na yukoje ukoje katika nchi au mji wa Ilala. Mambo vipi brother?
Ah, safi safi kabisa.
Asante.
Mimi naitwa Rocky Baraka.
Kwa majina anajulikana nani brother? Unaitwa Rocky Baraka.
Mhm.
Okay, unafanya kazi kwenye hii saluni hapa?
Nafanya kazi kwenye hii saluni, mmiliki wa hii saluni na muda mrefu katika hii mtaa Msimbazi Center, niko hapa.
Ni mmiliki kabisa halali. Sawa sawa. Bei zako za kunyoa ni nini mpaka mnagotieta au zimesimama kabisa?
Bei zangu za kunyoa inatabiri na mtu anaokuja kunyoa. Kuna mtu anakwambia hana pesa, anakwambia 3,000 namnyoa, na 4,000 namnyoa, maximum ni kunyoa ni 5,000.
5,000. Mimi nina ndoa yangu kesho. Bei zinakuwa ni zile zile au kwa maharusi bei zinakuwa tofauti kidogo?
Bei inakuwa tofauti kidogo kwa sababu muonekano ndio inambeba mtu katika sherehe yake.
Aha.
Kwa sababu ukija kwa mfano, ukija kusema kutoa oda, anataka kufanya harusi, labda upewe bei ya juu kidogo, kwa sababu kunyoa mtu mmoja lazima inaweza kuwa ni 10,000 au 5,000. Umeona, black kuna 10,000, kuna 5,000, na scrub 10,000, 5,000, 6,000, inategemeana na mtu anavyokuja.
Sawa sawa. Sawa. Asante. Sasa moja ya vitu ambavyo vimenifanya mimi nizunguke hapa, by the way nimeweza kufanya research kupitia hapa Ilala na hadi hapa nilipofika. Kuna vijana wengi sana nimewaambia swala la kutongoza kwa upande wao linakuwa gumu sana. Sijajua kwa upande wako brother, wewe hadi umewezaje kumweka. Umeoa kwanza brother?
Swala la kufanyaje?
Swala la kutongoza. Kwanza umeoa bro? Umeoa?
Ninaye.
Okay. Sawa, sasa hapa tupo kwa ajili tuwafundishe jinsi gani vijana wanaweza kutongoza. By the way, kama msichana anapita hapa, najua umeoa lakini tunazungumza ni mahojiano, sio kitu halisia. Kimfano msichana amepita hapa na ukampenda, huwa ulikuwa unatumia tekniki gani hadi kuweza kupata mwanamke ambaye umempenda?
Unajua inatokana na mwanaume mwenyewe jinsi alivyo.
Yeah.
Kwa sababu kuna kutongoza, kuna mwanamke unaweza kumwangalia presence yake jinsi alivyo, unamjua kabisa ukimpata unaweza kumpiga hata leo. Umeona? Kuna mwingine unaweza kumpata unamjua huyu anasumbua huyu, unaona? Kwa sababu kutokana na mtu jinsi anavyokuja.
Lakini kwa wewe kama anakatiza sasa hivi hapa, vipi unaona?
Kwa mimi kama nakatiza bwana kwa huu mtaa bwana wananiogopa sana.
Wanakuogopa?
Kwa sababu ukiuliza kila sehemu unaenda kwenye ile saluni, ule jamaa hatari bwana.
Hebu kimfano dada, samahani dada. Samahani dada, kimfano dada kama huyu hapa unamuonaje brother, kimfano chuma hii hapa nakiona.
Pisi kali mwanangu.
This kali. Sasa mtupe maelekezo vijana. Unajua vijana sisi tunatakiwa tujifunze kupitia nyinyi. Pisi kama hii inatuliaje, unahakikisha inapoa kabisa.
Unajua pisi kama hii ukiangalia hivi unajua kabisa hii na maji mara moja. Kwa sababu unatokana sasa hiyo maji mara moja unatakiwa una mpresi gani ili akuelewe.
Hebu tena sasa tuonyeshe sasa uhalisia.
Umeona?
Ili hayo maji mara moja yaonekane. Translate.
Dada mambo?
Oh, habari.
Mzima.
Afya.
Unaenda wapi saizi?
Mimi hapo mara moja Mwenge.
Unaenda Mwenge. Dada ametokea kuelewa rafiki yangu.
Mbona ghafla rafiki yangu?
Sio shida, ghafla sio tatizo.
Yaani hata hujajua kama mimi hapa ni mke wa mtu au ni nani tu, umenielewa tu from nowhere.
Kuwa mke wa mtu sio shida.
Mhm.
Hata mimi vile vile naweza kuwa mume wa mtu.
Mm.
Lakini inatokana na mtu jinsi mnavyokutana katika maeneo.
Mm.
Kwa sababu mke wa mtu huwezi kumjua huyu ni mke wa mtu au sio mke wa mtu. Umeona? Kwa sababu hujaweka chata ya mume wako usoni.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa ni mimi na wewe kuelewana.
Mm.
Je, upo tayari kuwa pamoja na mimi au la?
Mbona ghafla sana? Yaani leo tu umeniona afu tena leo tena tayari kwa nanili kwa na wewe tena.
Hiyo sio shida hapa mjini.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mambo yanaenda kimjini mjini.
Hapa mjini. Kwa sababu nikikwambia nilikupenda sana kwa muda mrefu, ndakuwa nimekudanganya.
Mm.
Nimekuona na nafsi yangu imeamua kujia kwako. Umeelewa?
Aisee, ndugu yangu umechelewa, maana mimi na mtu.
Sio hivyo. Kuwa na mtu sio shida. Hata mimi naweza kukwambia ni mimi na mke.
Ah, nyi wanaume mmeambiwa hivyo, unaweza kaoa hata wake 1000, lakini mimi siwezi nikamiliki wanaume 1000.
Unajua shida ya mwanamke ni nini?
Mm.
Unapomwona mwanaume haujavutiwa naye, labda unaweza kusema na mume sijui na nini, umeelewa? Lakini ukiwa ushamvutia, inaonekana
Kwa hiyo mimi sijavutiwa na wewe.
Ndio maana anatia vikwazo sio?
unatia vikwazo. Lakini ukiwa umesema kabisa huyu mtu kabisa hata nikitembea naye naanza kwa li, umeelewa?
Kwa hiyo sijavutiwa na wewe mimi.
Inawezekana kwa sababu mimi si mwanaume bwana, mimi sinaongea tu reality.
Ndio maana nasumbua.
Mimi sinaongea reality.
Hamna bwana. Mimi moyo wangu una nafasi tu chache sana. Kwa hiyo siwezi kumiliki watu wawili kwa wakati mmoja.
Sio moyo chache.
Labda nikimtoa huyo nikukabidhi wewe.
Hivi nikupe mfano mmoja.
Ah.
Haujawahi kukaa na mume wako amekuoa kabisa kwa ndoa, alafu shemeji yako akaja akasema, nimempenda sana shemeji yangu kuliko hata mume wangu.
Ah. Ah, sijawahi, mimi nikipenda nimependa.
Atakuwa muongo
Huo ni
Wallahi tena.
brother.
Kweli tena nikipenda
uongo huo.
Aje.
nimependa.
Huo ni uongo.
Kweli tena.
Huo ni uongo.
Kweli.
Usiogope kamera, kuwa free tu.
Mm.
Hebu jiachie mtoto.
Umeelewa?
Amna bwana, mimi ni naye.
Jiachie, Kwa sababu wanakwambia hivi. Wewe unaposema wewe unaye, lakini kuna kipindi unaweza kukamatwa ukasema, ule sasa nikataga ule, mbona ule tena vipi?
Tunajifunza, sikiza funzo hilo.
Na mimi kwa saizi mimi wanga nikipenda siwezi kumiliki watu wawili kwa wakati mmoja.
Umeelewa?
Nikipenda nakuwa nimependa.
Kwa nini?
Wallahi hivyo tu ndo ni hivyo ni ambapo Mungu ameniumba.
Brother, wewe unaonekana hajakuelewa, wewe sio?
Kichwa kichwani. Huyu hajanielewa.
Bwana, mimi niseme asante sana kwa time yako brother. Bwana, hebu waambie kwanza watu waje hapa. Naona sura ile saluni fulani ya kinyamwezi sana. Una ofa gani mzee?
Karibu sana. Hamna, saluni yangu hii bwana ilikuwa kali kishenzi. Kipindi cha nyuma ilikuwa 2007 kuelekea kwenye 2011 hivi. Kwa sababu sasa hivi imechoka choka kwa sababu ya barabara, ndio sasa hivi ndio tunataka kufanya investigation tuiboreshe huduma kama kawaida.
Lakini huduma ziko vile vile kama za zamani. Au sio? Kwa hiyo tuje sana.
Kama kawaida, mje kama kawaida.
3000 tunanyoa. 3000 tunanyoa.
Tunanyoa paka mastaa. Paka mastaa kina Cheni wanakuja.
Wakina Dr. Cheni akina wanakujaga. Oh.
Mimi mwenyewe ni kinyozi maarufu.
Aha.
Paka marehemu alikuwa ni mteja wangu mimi.
Au sio?
Marehemu Nyerere, nani Magufuli.
Magufuli, Serious kweli?
Mtu yote akiniona kwenye kamera atajua kabisa huyu alikuwa ni mnyoa Magufuli na hamna kupingika kwangu.
Hongera sana brother. Bwana, tuje sana kunyoa saluni hapa ya brother. Brother, asante sana kwa time yako.
Haya, karibu sana.
Hongera sana. Bwana, hilo ni funzo tumelipata kutoka kwa brother mkubwa. Boom.